Nasoma kuanzia saa 2 kamili, saa 4 mapumziko, saa 5 tunaingia darasani mpaka saa 6. Saa 6 kamili tunatoa ruhusa ya watu kurudi nyumbani kwenda kupata chakula. Kwa hiyo kuanzia saa 6 hiyo, saa 7, saa 8 kamili mnatakiwa mfike wapi? Madrasa. Saa 8:30 tunaingia darasani, tunasoma mpaka saa 10. Hiyo ni ratiba kwa siku za Jumamosi na Jumapili. Jumatatu mpaka Jumatano tutakuwa tunaingia madrasa saa 9:30. Saa 9:30 mpaka saa 12. Hauumwi wala hujatumwa. Uislamu unakataza Muislamu kusema uongo. Kwa hiyo usiseme uongo. Ukijiona tu hujisikii kuja madrasa siku hiyo, umesikia kauvivu, unakuja kuomba nini? Ruhusa. Ustadhi, mimi leo najisikia vibaya. Unaumwa? Sijisikii tu kuja madrasa. Ni bora. Mnanisikia vizuri nyinyi? Kwa hiyo tunawaruhusu muende nyumbani saa 8 kamili muwe mmefika madrasa, na mfike huko nyumbani muwapitie na wenzenu wale ambao hawakuja leo. Tunawakusanya na kesho tunawakusanya, halafu baadaye kesho tunawapanga sasa, kila mmoja atakaa katika chumba ambacho anastahili kukaa darasa lake maalum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mmesikia vizuri? Mmesikia vizuri?
Ndio.
Kesho itapofika saa 8 tutaanza kuwapanga watu wa darasa la kwanza ni kina nani, darasa la pili ni kina nani, darasa la tatu ni kina nani, na darasa la nne. Sawa?
Ndio.
Na hiyo kesho baada ya kuwapanga ndio tutawaambia sasa, darasa la kwanza mje na daftari ngapi, darasa la pili mje na daftari ngapi, darasa la tatu mje na daftari ngapi, na la nne mje na daftari ngapi. Jitahidi kuwahi madrasa, lakini jitahidini kuwa wasafi. Sawa? Muislamu hatakiwi kuwa mchafu. Yule tutakayemgundua hanawi.